Hapa mamangu alikuwa anaumwa, ameanza muda sana kuumwa, lakini sasa hivi ni mzima. Namshukuru Mungu. Tulikuwa na mkesha, ilikuwa ni Ijumaa. Baba akasema mwenye shida aseme, akamwambia mimi baba, mamangu anaumwa, akamuombea, tukaomba pale. Ndio maliza pale ile asubuhi, mamangu akanipigia simu akasema, mwanangu, leo nimeamka niko vizuri mwanangu, nimepona, nimesikia kama kitu kwenye tumbo langu kimepasuka. Ile usiku ilikuwa ni saa 9, akasikia kitu kimepasuka tumboni. Sasa Mungu namshukuru.
Shangilie Bwana Yesu kwa ajili ya hiyo shuhuda. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele.
Asante.
Karibu dada.
Amina.
Kwa majina naitwa Joyce Busara.
Mwekee maiki vizuri, haisikiki hiyo.
Kwa majina naitwa Joyce Busara Israel.
Amina.
Nilikuja Jumatano iliyopita.
Ndio, ndio.
Nilikuja na mdogo wangu. Mdogo wangu alikuwa na shida ya tumbo, lilikuwa linajaa gesi.
Tumbo lilikuwa linajaa gesi,
Kama vidonda vya tumbo, akaweka masharti, kuna baadhi ya vitu asile.
masharti baadhi ya vitu asile. Ehe,
Kaja mama akamfanyia maombi hapa, sasa hivi yuko vizuri, anakula kila kitu.
ndio. Sasa hivi anakula kila kitu, maharage anakula, maziwa fresh anakula, yuko sawa kabisa.
Kula, sawa.
Amina. Jina la Bwana libarikiwe.
Mpaka leo sijaja naye.
Hujaja naye chapia Yesu makofi mazito.
Shangilie Bwana Yesu.
Amina, amina, amina,
Bwana Yesu asifiwe.
amina,
Mimi na ushuhuda.
amina.
Ushuhuda wangu nilikuwa na shida, watu walikuwa wananivamia kwenye shamba langu.
Watu wanakuvamia kwenye shamba lako.
Tukafanya maombi na baba, nimeshukuru ndo ananipeleka kule nikawashinda.
Amina. Chapia Yesu makofi mazito. Haleluya, haleluya. Umewashinda. Bibi, subiri kwanza, subiri kwanza. Mbona una maisha maji? Ilikuwaje? Umehangaika nao kwa muda gani?
Tulienda nao mpaka kule nani
Aha.
mahakamani.
Mahakamani. Aha.
Tukafanya kesi nikawashinda.
Aha. Ukawashinda.
Ndio mara tano.
Walikuita mara ngapi mahakamani? Mara tano.
Twaenda tu.
Wanakuita, unaenda, unarudi, wanaendelea kushtaki, lakini bado mkono wa Bwana ukawa juu yako
Ndio sasa nikachukua na karatasi nikawashinda.
na karatasi umepewa. Chapia Yesu makofi mazito.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Huyo ndio Mungu mwenye password za majaribu yetu.
Amina,
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele.
Yesu asifiwe.
amina.
Na mimi napenda kumshukuru Mungu. Ni hali ya kiuchumi ilikuwa imenikamata sana.
Aha.
Nakumbuka toka mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu, ndio
Toka mwezi wa tatu nimeishi kwenye maisha magumu.
maisha magumu.
Hali ya kazi ilikuwa ngumu.
Aha.
Isitoshe ikaenda mpaka shetani alipanga mabaya juu yangu.
Aha.
Niliumwa hadi nikapungukiwa na damu.
Aha.
Napenda kumshukuru Mungu katika yote majaribu niliyopita nayo.
Ndio, ndio.
Sikuweza kumwacha Yesu.
Amina.
Mpaka ikafika wakati hali imekuwa ngumu, naumwa, sina pesa.
Ndio.
Naambia ndugu zangu, kuna kakaangu aniambia, huyo alikuwa yuko vizuri lakini toka ameokoka tayari hela hana sasa hivi.
Mm. Mm. Mm.
Alianza kuzungumza lakini hakuweza kunisaidia chochote.
Ndio.
Nikaona msaada wangu, ngoja niende kwa mama, maana nilikosa hadi pesa ya chumba. Nikaenda kukaa kwa mama.
Mm. Mm.
Nimeenda kukaa kwa mama nikajua kutakuwa na unafuu, lakini changamoto ndio ilipokuwa imezidi.
Ndio. Ndio.
Kila ninaporudi nyumbani nakuta vitu vyangu vinaibiwa.
Vitu vinaibiwa.
Kila ninaporudi nyumbani nakuta vitu vinaibiwa.
Vitu vinaibiwa.
Na maradhi yakaingia hapo hapo nikiwa niko kwa mama.
Ndio.
Hali ya uchumi ikawa ngumu.
Aha.
Nikasema Mungu, najua unanipa majaribu lakini sitakuacha.
Aha.
Kazi ya kiuchumi ilikuwa ni ngumu, siku za ibada ya kuja ibadani sina pesa.
Aha.
Lakini najiangalia, hii hela hiyo ni ya mtaji, sio ya mtaji, lakini nitaenda kanisani.
Aha. Amina.
Napenda kumshukuru Mungu kwenye nchi siku zote hizo nilizokaa kwenye hali ngumu, naja ibadani nahudhuria, kwenye home cell nahudhuria, lakini napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya yote.
Mm.
Kwa mama yangu pale paka tumeibiwa vitu vyote paka kitanda. Nimerudi nyumbani mwanangu akaanguka akaumia. Bado isitoshe nikawa bado naendelea kuumwa, lakini Mungu amenifungulia mlango.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Amina.
Mpaka wiki ya Jumapili adui alikuwa kapanga mabaya, lakini mpaka wiki inafika ya Jumapili ile iliyoisha.
Ndio. Mm.
Siku ya Jumamosi, wiki yote nilikuwa Ananiongelesha kwenye masikio yangu kwamba wewe utakufa, yaani wewe ipo siku tutaanguka chini na
Utakufa. Ndio.
Nikisikia hiyo sauti nasema mimi sitakufa, maana neno la Mungu linasema tutakufa bali tutaishi.
Ndio.
Kwa hiyo kila nikikaa nasikia hiyo sauti, utakufa, yaani utakufa, wewe lazima ufe.
Ndio.
Mimi nikasema ndani ya moyo wangu nasema sitakufa, kama umekusudia nife sitakufa.
Amina.
Ipo siku nimelala, ni wiki ya Jumapili ile iliyoisha, nikaona kaburi, nikaona na shada pembeni, niko usingizini nimelala. Nikaamka nikaomba, nikasema mimi sio wakufa, mimi sitakufa, huyo aliyechimba kaburi atadumbukia mwenyewe. Nikaa naendelea kuomba. Siku ya Jumamosi nasikia sauti inanisikiliza kwenye masikio yangu kwamba wewe Jumapili hautafikisha, utakufa leo Jumamosi. Nikaa na akili tunasema mimi sitakufa. Mimi siku yangu ya kufa bado.
Amina. Amina.
Mimi sitakufa.
Amina.
Utakufa. Nasikia kabisa alafu nasikia akisema utakufa, nasikia mwili wangu kunyong'onyea, unakufa, unaishiwa nguvu. Nakosa amani, nasema mimi sitakufa. Mimi sitakufa. Kweli kana akili tu hivyo mpaka asubuhi kumekucha Jumapili, nimekuja kanisani, napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Nikamwambia baba, baba akaomba.
Amina.
Napenda kumshukuru Mungu toka alivyoomba sijasikia tena hiyo sauti mpaka sasa ni mzima. Na pia naona kuna mambo yangu huko nacheza cheza kibati pia napokea, namshukuru Mungu kwamba Mungu anafungua milango na nimeshapata chumba pia niko kwao.
Amina. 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 Amina.
Napenda kumshukuru Mungu kwa
Chapia Yesu makofi mazito. Ongeza Yesu makofi kwa
Simama mbele za Mungu kumshukuru Mungu kwa sababu kwa matendo makubwa ambayo amenitendea.
Ndio. Ndio.
Ni mwaka jana nilikuwa nimeanza ujenzi kijijini,
Aha.
lakini baada ya muda ile fungu ambayo nimeweka kwa ajili ya ujenzi ikakata.
Fungu ambalo umeweka kwa ujenzi imeisha. Ndio.
Yaani matumizi hapa na pale tu.
Aha. Hela imeisha.
Baadaye imeisha.
Amina.
Baadaye tukawa tuna mwaka huu tumeanzisha kwa ajili ya kuibariki au kumtegemeza mchungaji kwa ajili ya sherehe ya wanawake.
Aha. Ndio. Amina.
Tukawekeana kiwango wanawake.
Aha. Aha.
Siku ambayo tunawekeana kile kiwango, nikasema da, sidhani kama ile nitaiweza.
Amina.
Lakini nikajipa moyo.
Aha.
Yaani sikujua hata ile hela ilitoka wapi. Hata sikumshirikisha hata baba. Lakini cha ajabu nilipata kwa wakati, hata kabla zile siku ambazo zilikuwa zimepangwa.
Amina. Amina. Amina.
Na mwenyekiti au na mama pia akatamka neno kwamba atakayetoa hii fedha kwa uaminifu, Mungu atakuja kumuonyesha mambo makubwa ambao atakuja kushangaa.
Amina. Amina. Ndio.
Ndani ya miezi 6 sikujua ile nimepata wapi.
Ndio.
Biashara ikawa inaongezeka siku hadi siku.
Ndio.
Nimepata fedha, maana ile nyumba niliacha kwenye rent. Yaani kama nimetelekeza, lakini nilipata fedha kwa wakati, nikapata hela ya bati, nikapata hela mbao.
Aha. Aha.
Ile nyumba mpaka ninapoongea sasa hivi wamehamia na nyumba imeisha.
Aha. Wamehamia. Amina. Chapia Yesu makofi mazito. Baada ya kulipa tu pesa ya kumtegemeza mchungaji, Bwana akafungua milango.
Baada ya kulipa tu ile fedha, amina, ya biashara.
Chapia Yesu makofi mazito.
Lakini baada ya wiki ile baba akiisha tu wiki ya wanawake, baba akasema kila siku unakimbia tu kanisani, kila siku una kanisani.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia ni wiki hii liwalo na liwe, kama nitapoteza, lakini nikirudi Jumatatu nitarudi mara 100.
Ndio. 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 Amina.
Kwa hiyo nikaamini, Jumatatu nikarudi kama kawaida.
Amina.
Wiki nzima sikutoka dukani.
Ndio.
Yaani sikujua hata wateja walitokea wapi.
Amina.
Fedha ambayo nilikusanya ndio ndani ya siku 5 ni fedha ambayo ilikuwa nikusanya ndani ya mwezi mmoja.
Ah, amina. Chapia Yesu makofi.
Lakini niliweza kuikusanya ndani ya siku 5.
Amina. Amina.
Mpaka mwenyewe kwa nimetea ile hela anadua.
Amina.
Akawa anashangaa.
Ndio.
Mzigo ambao alikuwa anaingiza nusu, lakini sasa hivi naingiza mara mbili yake.
Aha. Ndio.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu kila ambacho nimefanya na kila ambacho baba mama anapoongea au mtumishi wa Mungu anapoongea, hebu tii na kifanyie kazi. Na maana ningesuasua kwamba hii hela nitatoa au nitoe nusu au nisitoe kabisa, nisingepata kile ambacho Mungu ananipa sasa hivi.
Ndio.
Na sio kwamba kimeishia pale, bado kinaendelea.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu uchumi umeinuka na kile ambacho Mungu alikuwa nimeanzisha ule ujenzi umeisha na nyumba imeisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu amenipa double double.
Chapia Yesu makofi mazito.